Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu buheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Kilimanjaro zabomoa daraja linalounganisha kata 4 wilayani Same. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na Apple Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Na hodha wako siku ya leo ndimi Abdullah Uthman. Karibu tuwe sote. Mtazamaji, mchezo kwa utunzo, tuanze na habari za kitaifa. Tuitazame sikukuu ya Christmas. Wakristo nchini wameungana na Wakristo wengine ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Christmas. Waandishi wetu wameshiriki ibada katika makanisa mbalimbali nchini na kutuandalia taarifa hii.
Askofu msaidizi wa kanisa la TAG jimbo la Mbeya Kaskazini na mchungaji wa kanisa hilo Addison Mwajunga ametumia sherehe hizo kuwakumbusha Wakristo na Watanzania kuendelea kuhubiri amani hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ningetamani kuona ya kwamba mwaka kesho uchaguzi utakapokuwa umefanyika, amani iendelee kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunaamini Mungu atatupa viongozi wanaotoka kwake kadiri tunavyoomba, na wakati wa kuchagua na hata baada ya matokeo, amani itaendelea kutawala.
Kubwa zaidi ambalo limehimizwa hapa ni Watanzania kuendelea kudumisha umoja na mshikamano uliopo ili kulinda amani iliyopo ndani ya taifa hili la Tanzania. Laudens Mkonda, Star TV, Mbeya.
Ni katika ibada maalum ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo ili aweze kuwa mkombozi katika dunia hii. Askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania Dr. Nelson Kisare anatoa kauli hiyo na kuitaka serikali kuto kuyafumbia macho mambo ambayo yanawatatiza Watanzania.
Zamani serikali hii walipokuwa na misukosuko walikuwa wanakuja kwetu kutuomba ushauri namna ya kusuluhisha migogoro, namna ya kupatana, upatanisho. Sasa hivi eti sisi ndio tunaenda kuomba ushauri kule nje.
Waumini wa kanisa la Mennonite Tanzania Dayosisi ya Ziwa wamesherekewa kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo kwa kufanya ibada mbalimbali na maombi maalum. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Ni katika ibada ya sikukuu ya Krismas ndani ya kanisa la Ukombozi lililopo eneo la Maji ya Chai mkoani Arusha, ambapo mchungaji wa kanisa hilo Nabii Rabiel Akio anapaza sauti kulikumbusha kusanyiko hilo juu ya kudumu katika misingi ya amri za Mungu.
Angalia sana usimkufuru nani? Mungu. Kwa sababu kuna watu kwenye matukio kama haya, kuanzia Christmas, mwaka mpya, ndio nyakati zao za kufanya uhalifu, ndio nyakati zao za kufanya kila kitu kibaya. Unakuta mtu alewake, lakini Krismasi.
Waumini wa dini ya Kikristo huungana pote duniani kuadhimisha sikukuu hii kila ifikapo tarehe 25 Disemba ya kila mwaka. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Katika mkoa wa Tanga, kanisa la Gloryland Temple linasherehekea siku hiyo na makundi mbalimbali ya kijamii wakiwemo waraibu waliopata nafuu wa dawa za kulevya. Mzee kiongozi wa kanisa hilo Barthomeo Sigala anasema Gloryland Temple itaendelea kuyakutanisha makundi hayo kushirikiana nayo kwenye mazingira magumu yanayopitia.
Tunafanya hili tukio kwa sababu kubwa kama Yesu alivyoachia au kama anavyosema kwenye maandiko yake kwamba sisi amri kuu ni kupendana. Sasa kama ni kupendana, nasi tunaonyesha upendo wa dhahiri kupitia kuzaliwa kwake kama ishara kuu kwamba sisi binadamu ni muhimu kupendana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo siku ya Christmas ni hii imekuwa ni kama ni tamaduni yetu kupitia hili kanisa la Gloryland. Huwa kila inapofika sikukuu hii ya Christmas anatuita na wale wafaidika ambao tunawapa huduma kwenye huduma za methadone na huduma za sober house, tunajumuika pamoja kusherehekea Christmas. Kwa kweli tumpongeze Mchungaji Manase kwa sababu hilo jambo analolifanya Ni kuturudisha sisi kwenye matukio ya kijamii.
Mpango huo unalenga kuyakutanisha makundi maalum kujumuika nayo katika kusherehekea sikukuu ya Krismas na kuyafanya makundi hayo yajisikie kama jamii nyingine. Mbona ya Herman, Star TV, Tanga.
Nam, asanteni nyote kwa taarifa hiyo mtazamaji. Kwenye kutafuta ufafanuzi wa sikukuu hii ya Christmas tulipata nafasi ya kumwalika mchungaji Dr. Jacob Mutash ambaye anaeleza ni kwa namna gani Wakristo wanapaswa kusherehekea sikukuu hii.
Sasa ilibidi azaliwe. Kusema kweli, kama alivyosema akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa ajeje hapa juu ya uso wa hii dunia kutukomboa? Ni kwa njia ya kuja kama mwanadamu, na alitabiriwa. Na hiyo ndio tofauti kati ya birthday ya Dr. Mutash na hiyo birthday tunayosema ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, alitabiriwa atazaliwa kwenu mtoto wa kiume, ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa milele, mfalme wa amani, Bwana wa milele. Yaani imetajwa majina mengi mengi, hata huwezi kuyataja ukayamaliza. Emanueli pamoja nasi, ataitwa Yesu Kristo, maana yake Mwokozi wa dhambi za wanadamu, wa wanadamu pamoja na dhambi zao. Na maandiko yako mengi hapa, nitasoma machache tu, lakini ujue kabisa kuna tofauti kati ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, birthday yake au kumbukizi yake, na birthday za wanadamu. Sasa twende kusherehekea sasa. Baada ya ibada na ruhusu watu wote waende wakasherehekee kama nilivyofundisha yale maandalio. Visiwepo vileo kabisa. Ningekuwa natoa amri, natoa sasa. Visiwepo vileo kabisa. Nyumba za starehe kwa leo Christmas zifungwe. Yabaki tu maukumbi, watu wafanye makongamano nani, hata makongamano sawa, matamasha ya nyimbo, neno, soda ziwepo kwa wingi, watoto wetu wanywe. Kama hatuendi huko basi majumbani mwetu. Soda nimesema zisiwe na sheria safari hii, wazazi mnisikilize kwa makini. Chakula kipo cha aina zote, usiache kuweka na ugali pale, watu wengine wanapenda. Ehe, kama ni kuku nimesema usichinje kuku mmoja, chinja kuku 6 kama kauwezo kanaruhusu. Kila mtu aonje firigisi inafananaje sikukuu hii. Ehe, huyu anachukua bawa, huyu anachukua paja, huyu wanakutana kwenye hapo mpaka mabuffet yanabaki vile vile, yamebaki chakula ni kula na kusaza, vinywaji kunywa na kusaza, watoto wanafurahi.
Nam, asante sana mchungaji Dr. Jacob Mutash. Mtazamaji, tusonge mbele. Watu 6 wamefariki dunia baada ya nyumba walizokuwa wakiishi kufunikwa na kifusi kilichosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha wilayani Same mkoani Kilimanjaro.
Ni ibada maalum kuaga miili ya watu wawili wa familia moja, mke na mume, miongoni mwa watu sita waliofariki kwa kuathiriwa na mvua kubwa, walifunikwa na kifusi usiku wa Disemba 21 iliponyesha mvua kubwa.
Imekatika na watoto wamefukiwa miguu akawavuta. Sasa nikamwambia
Mwenyekiti wa kamati ya maafa mkuu wa wilaya hiyo miongoni mwa waombolezaji anasema madhara yanayoripotiwa kwa asilimia kubwa ni matokeo ya athari ya shughuli za kibinadamu, ongezeko la uharibifu wa mazingira.
Ukitoa mti ukatoa majani, udongo ukauvuta, mnaacha jiwe linaning'inia huko juu. Lile jiwe litakosa mahali pa kujishika. Na mmeshuhudia maeneo mengine mawe yameporomoka, si ndio ndugu zanguni? Yameenda kuua watu.
au ni nyingi sana.
Si mara ya kwanza kuripotiwa matukio ya aina hii. Wenyeji wanasema ni kama swala lililozoeleka kila inapofika msimu wa mvua kubwa.
2023 ilikuwa tena ni majanga. 2024 hii hapa tena ni majanga, tena majanga makubwa ya maanake yameua.
Tumeshangaa, tumeingiwa na hofu, lakini tumeona faraja kwa vile viongozi wakubwa wametutembelea. Mbarikiwe sana.
Alivyoingia mtoto na mama yake ndio jiko inaanguka, na mimi bahati nzuri nikaja kwa muda mwafaka.
Kwa mujibu wa ripoti ya awali ya kamati ya maafa wilaya ya Same, kwa kipindi cha siku 3 iliponyesha mvua kubwa, watu 6 wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Athari nyingine ni uharibifu wa mali ikiwemo mazao, miundombinu ya barabara na nyumba kubomoka. Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, Omari Hoseni wa Star TV.
Na mtazamaji, tusalie huko kwa Same mkoani Kilimanjaro ambako tunaelezwa kuwa mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Kilimanjaro zimebomoa daraja linalounganisha kata nne ikiwemo kata nne wilayani Same na kusababisha wakazi wa kata hizo kukosa huduma ikiwa ni pamoja na huduma za usafiri na usafirishaji. Kwa mara hii Diana Rose Charles ana taarifa hii.
Wakizungumza wakazi wa kata ya Maore wanaelezea changamoto wanazokutana nazo baada ya daraja hilo kusombwa na maji yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha.
Adha inatukumba kwa sababu sisi tunaagiza vitu kutoka mjini, sisi tunafanya biashara. Tunaagiza vitu kutoka mjini, lakini tukisha tatizo kama hili likitokea, tunastopisha bidhaa kuletwa huku.
Na kukosa usafiri kabisa hapa ni takriban siku 4. Hakuna usafiri wa kuruka gari wala kurenda gari. Watu wanafaa kurushwa. Kwa hiyo serikali tunaomba tusaidie.
Naye diwani wa kata ya Maore Rashidi Juma amesema moja huduma walizokosa baada ya daraja hilo kusombwa na maji ni pamoja na huduma za afya na usafiri na kusababisha wakazi wa kata hiyo kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 60.
Huku Ndungu ndo tulipo na kituo cha afya kikubwa tunachokitegemea. Kwa hiyo sasa hivi mwananchi wa upande wa huku akiumwa ni ngumu kuvuka upande wa pili. Pili, huku pia ndo kwenye sheli kubwa ambayo tunaitegemea kutulisha mafuta. Hakuna tena kupita huku. Kwa hiyo sasa hivi tunapata adha kubwa kwa sababu ukitaka kwenda hospitali inabidi utembee kilomita karibia 60, ambapo ingekuwa barabara hii imefunguka ni kilomita 3 tu mpaka 4 umefika katika hospitali kubwa ya kituo cha afya cha Ndungu.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amefika katika eneo hilo na kujionea hali halisi ambapo wakala barabara nchini TANROADS mkoa wa Kilimanjaro wakianza kujenga daraja la dharura ili wakazi hao waweze kupita na kutaka ujenzi huo wa daraja la dharura kukamilika haraka ili shughuli za kijamii na kiuchumi ziweze kuendelea.
Hapa tunachotaka nyie, mnachotaka ni barabara irekebishwe na mpite, au mnataka kitu kingine? Hapana. Sasa engineer, mnamaliza hiyo kazi saa ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakusudia kuimaliza baada ya siku 2.
Baada ya siku 2.
Ndio.
Watu wa magari mengine yatapita kwa muda gani? Kwa hiyo baada ya siku 2.
Baada ya siku 2.
Sasa hapa huyo amekwenda kujitahidi kupita amekwama. Mnafanya maarifa gani hapa?
Aidha, mvua hizo zimeleta mafuriko na kusababisha watu 6 kufariki hadi sasa, huku shilingi milioni 3 za Kitanzania zikitolewa kama rambirambi na pole kwa familia zilizoathirika na mvua hizo. Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Asante sana Diana Rose Charles kwa taarifa hiyo. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ukiwa unakaribia kuanza Ijumaa hii Desemba 27 kwa muda wa siku 7 kwa mikoa Iringa, Mbeya na halmashauri ya wilaya Mpwapwa iliyopo mkoani Dodoma. Waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric wametajwa kuwa ni watu muhimu katika kufanikisha zoezi hili la kitaifa. Taarifa kamili na Athumani Mihola.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele amesema hayo kwa nyakati tofauti akikagua mwenendo wa mafunzo ya siku 2 ya watendaji wa uboreshaji vituoni wa manispaa ya Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Jaji Mwambegele amesisitiza umuhimu wa watendaji hao wakati taifa likielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Nawasihi sana sana kwamba mzingatie mafunzo mnayopewa, jinsi ninyi mlivyo watu muhimu katika zoezi hili tulilonalo. Ninyi ndio hasa mnaenda kwenye vituo, na mafanikio ya zoezi hili yanawategemea haswa ninyi.
Naye afisa mwandikishaji wa jimbo la Mbeya Vijijini Gideon Mapunda ametoa wito kwa wananchi wenye sifa katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya kujitokeza kwa wingi kwenye vituo 322 vilivyopangwa ili kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Nitoe rai kwa wananchi wote wa halmashauri ya Mbeya au jimbo la Mbeya kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuboresha daftari au taarifa zetu, lakini pia kwa wale ambao hawajajiandikisha waende kujiandikisha kuanzia tarehe 27 mwezi wa 12 hadi tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025.
Uboreshaji huo utafanyika kwa siku 7 kuanzia Desemba 27 mwaka huu hadi Januari 2, 2025 Na unakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Uongozi wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza umeomba wajumbe wa kamati ya ushauri ya wilaya hiyo kushiriki katika kuimarisha usalama na ukusanyaji wa mapato ili kupata fedha za kuendeleza miradi ya maendeleo.
Mkuu wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza Amina Makilagi ameongoza kikao hicho cha kamati ya ushauri cha wilaya Nyamagana na kutoa maelekezo hayo.
Muendelee kushirikiana na sisi katika masuala ya kuimarisha usalama wetu wa wilaya Nyamagana, maana bila amani hakuna maendeleo yanaweza kupatikana. Muendelee kushirikiana na sisi katika masuala ya kukusanya mapato, maana hayo yote tuliyojadili hapa kwenye hichi kitabu chetu hiki cha utekelezaji wa shughuli za serikali kwa kiwango kikubwa kinahitaji fedha, na bila fedha hatuwezi kujenga madaraja, bila fedha hatuwezi kujenga masoko, bila fedha hatuwezi kujenga shule, bila fedha hatuwezi kuleta maendeleo yote kwa wananchi.
Pia Makilagi amegusia ukusanyaji wa kodi kwa weledi ili kuwaletea wananchi maendeleo.
Mapato 70% ikienda kwa wananchi. Hata sisi wajumbe wa DCC tunanufaika kwa namna yote, tunanufaika. Kwa hiyo nawaomba mnipe ushirikiano tutakapoanza kukusanya kodi, mtupe ushirikiano na sitokee hata mtu mmoja akaenda kugomesha, akaenda kuweka uchochezi. Tushikamane hivi kama ambavyo tumezoea, ili Nyamagana tuione Nyamagana inayosonga mbele kwa manufaa ya wananchi.
Baadhi ya wajumbe na wadau ambao wameshiriki kikao hicho wamekuwa na mtazamo tofauti hasa katika sekta ya usafirishaji.
Uwepo wa hizi alama barabarani zinaweza ikasababishia kupunguza ajali ndani ya wilaya yetu na mkoa kwa ujumla. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazingatie sana kwenye haya mazingira kwa zinakuwepo zile alama za barabarani kuepusha ajali ambazo zinapelekea vifo na vilema.
Tafuta sheria ndogo, yeyote anaendesha bodaboda avae viatu vya kutumbukiza. Itatusaidia sana na inalinda, ile ni kazi, inalinda hadhi.
Bajeti yetu imeshuka bilioni 31, lakini kwenye perfect mmeandika bilioni 28. Tunahitaji kupata ufafanuzi. Bajeti inasoma bilioni 31 honsos ya mwaka wetu wa fedha 24/25.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Peter Juma ametoa ufafanuzi wa namna baadhi ya fedha zinazotumika kutekeleza miradi ya maendeleo katika halmashauri hiyo.
Ongelea fedha za miradi tu ambayo katika ile bilioni 31 ambayo nilikusudia kukusanya katika huu mwaka huu wa fedha, shilingi bilioni 18 ndio 70% tu itakayoenda kwenye miradi. Hizo nyingine zitakuwa katika matumizi ya kawaida.
Kikao hicho kimewashirikisha wajumbe wa kamati ya ushauri wilaya Nyamagana, viongozi wa vyama vya siasa, waendesha bodaboda na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo madereva. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Mtazamaji, tuelekee mkoani Mara ambako uongozi wilayani Tarime mkoani Mara umeomba mashirika kuendelea kutoa elimu kwenye jamii juu ya kupiga vita suala ama vitendo vya ukatili hususan ukeketaji, kwani umekuwa kikwazo kwa wasichana.
Kauli hiyo inatolewa na mkuu wa wilaya Tarime Meja Edward Goere wakati wa kikao cha tathmini juu ya mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu, ambapo pia wadau wanaeleza juu ya madhara ya ukeketaji.
Mradi huu umesaidia watu wengi, hasa watoto na watu wenye ulemavu ambao pia ni wahanga wakubwa wa ukatili wa kijinsia ambao kiukweli kwenye eneo letu limekuwa ni tatizo sugu. Umefikia walengwa wengi sana katika eneo letu ndani ya mkoa wetu wa Mara, wakiwemo watoto mashuleni na wale walio nje ya mfumo wa shule, lakini pia watoto wenye ulemavu pamoja na watu wenye ulemavu kwenye maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri zetu na mkoa wetu kwa ujumla. Tunahitaji sana msaada wao katika mkoa wetu wa Mara, na mimi niwahakikishie mashirika yote ambayo tunafanya kazi pamoja kama tulivyoyataja au kama alivyojitambulisha hapa, tutaendelea kutoa ushirikiano kwenu kuhakikisha kwamba tunaiokoa hii jamii.
Katika mradi huu tunachoangalia ni maeneo matano: maeneo ya sera, maeneo ya sheria, lakini pia maeneo ya utoaji huduma ambazo ziwe rafiki kwa watu ambao wanapitia ukatili, na pia masuala ya kutoa elimu katika jamii, waachane na mila potofu ambazo zinawakandamiza wanawake na mabinti, kufanyia ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni na ukeketaji.
Lakini pia wakati wa kujifungua wanachanika vibaya, hali inayosababisha kutokwa damu nyingi na kupelekea kifo. Kwa hiyo mradi huu unapambana na vifo ambavyo vinatokana na uzazi kwa kupitia Kuhakikisha kwamba ndoa za utotoni zinapigwa vita.
Aidha, msisitizo unatolewa kwenye jamii kuwa kuna haja kubwa ya miradi mbalimbali inayotekelezwa hapa nchini Tanzania kuleta matokeo chanya ili kuweza kusaidia wahanga wa ukatili huo.
Tunahitaji tuendelee kusaidiana, tuendelee kushirikiana ili hii miradi ambayo inaletwa na wadau mbalimbali izidi kuwa na manufaa, izidi kuwa na maendeleo mazuri zaidi kama tutaweza kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa.
Tumeweza na sisi kuwaelimisha kupitia mafunzo haya ambayo mara nyingi tunayapata, na kwani mafundisho haya yamekuwa ni msaada mkubwa sana hasa katika kutekeleza azima ya serikali juu ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Halmashauri ya Wilaya ya Tarime specifically, sisi kama kitengo cha sheria tunajitahidi sana kutembelea vijijini, kutembelea katani na kuwahamasisha na kutoa elimu kwa jamii madhara ya ukatili wa kijinsia.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, Francis Cleophas, Star TV.
Na kwingineko, kukamilika kwa mradi wa maji katika kijiji cha Tambazi kata ya Katumba halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi imewasaidia wananchi wa kijiji hicho na maeneo jirani kuondokana na changamoto ya kutafuta maji umbali mrefu na wanawake wajawazito wanaokwenda katika vituo vya afya kujifungua wasipate shida ya maji.
Wananchi wa kijiji hicho cha Tambazi, kata ya Katumba, halmashauri ya Nsimbo, wamesema awali walilazimika kufata maji umbali mrefu, hali iliyokuwa ikisababisha mvutano ndani ya ndoa zao pindi walipochelewa kurudi kutoka kuteka maji.
Tunashukuru kwa kutuletea mradi huu. Tulihangaika sana kwa kufuata maji mbali sana. Hata wake za watu huwa ndoa zilikuwa zinawashinda kwa ajili ya kufuata maji mbali.
Hapo zamani tulikuwa na changamoto, unapomleta mama mzazi ulikuwa unakuja na maji, lakini kwa sasa hivi tunaishukuru serikali kwa kuwa imetuletea maji hapa karibu. Tunawashukuru sana serikali kwa mradi huu, tunawashukuru sana, maji tutapata kwa wepesi sana.
Naishukuru sana serikali kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunahangaika sana, lakini kwa sasa hivi hatuna shida, tunashukuru sana.
Meneja wa RUWASA wilaya ya Mpanda Mhandisi Magdalena Mkelemi akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi huo kwa viongozi wa kamati ya siasa mkoa wa Katavi amesema mradi huo una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 600 na unatarajia kuwahudumia wakazi wapatao 2122.
Mradi wa maji Tambazi ulianzishwa kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa kijiji cha Tambazi na maeneo ya jirani. Wanufaika wa sasa wanakadiriwa kuwa 2122 na idadi hiyo inatarajiwa kufikia watu 2950 ifikapo mwaka 2034 kutokana na ukuaji wa idadi ya watu na upanuzi wa huduma. Wanufaika wa mradi huu ni pamoja na taasisi zilizopo katika kijiji.
Viongozi wa kamati ya siasa ya mkoa wa Katavi baada ya kutembelea na kukagua mradi huo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Katavi Idi Kimanta akaridhishwa na ujenzi wa mradi huo, huku akatoa wito kwa viongozi na wananchi kuendelea kuutunza mradi ili uwe endelevu.
Ni kuonyesha tu kwamba tunatunza hii miradi ili Mheshimiwa Rais aendelee kuwa sasa na tamaa ya kuleta fedha nyingine tena katika miradi mingine, badala akasikia tena kwamba mradi haufanyi kazi, unahujumiwa. Kwa ujumla wake mradi ni mzuri, mradi mzuri, na ukiangalia unaona na thamani ya fedha na hakika kabisa kwa halmashauri ya Nsimbo ni ukombozi.
Kutoka Katavi, Alex Ngereza, Star TV.
Na mtazamaji, taasisi na mashirika mbalimbali yametakiwa kutenga sehemu ya faida anayopata ili kurudisha kwa jamii kwa kusaidia watu wenye uhitaji wakiwemo watoto yatima, wajane na wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Ujumbe huo umejiri jijini Dar es Salaam wakati kampuni ya Metel ikitambulisha kampeni ya Onja na Ushinde yenye lengo la kuwainua wananchi kiuchumi kwa kuwasaidia kuanzisha biashara, ambapo meneja wa kampuni hiyo Imran Hussein amesema ni muhimu kampuni kurudisha kwa jamii kwa kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum.
Kaangukia pikipiki, inaweza kumsaidia kibiashara pia, ama personally pia inaweza msaidia. So kila mtu mwingine akapata milioni 10 anaweza kufungua biashara yake, mwingine anaweza kufanya vitu vyake, labda anataka kulipa ada Tofauti tofauti za shule. So hii kampeni
Kampeni hiyo mahususi inalenga kuweka zawadi ya fedha na vyombo vya moto ikiwemo pikipiki na bajaji, ambapo atakayebahatika kupata zawadi hiyo ataweza kuanzisha biashara zao, hivyo kuondokana na umaskini.
zilizokuwa kuna zawadi ndogo na zawadi kubwa. Zawadi ndogo unaweza zipata moja kwa moja kwa duka za rejareja.
Tuna hela milioni mpaka milioni 10 za Kitanzania. So sisi hivi ndio tunaweza kuwasaidia wajamii.
Kampeni hiyo inatarajiwa kufanyika kwa kipindi cha miezi 3 nchi nzima. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Na wakati huo huo, Tanzania wameaswa kuendelea kutoa ushirikiano katika suala la kuchangia maendeleo kwa jamii, hususan kuboresha vituo vya huduma za afya na elimu katika maeneo mbalimbali nchini ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hizo.
Kituo cha afya cha Kisesa kilichopo wilayani Magu ikitoa huduma kwa magonjwa tofauti.
Hayo yamesemwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipokuwa mgeni rasmi katika tamasha la Rombo Marathon na Ndafu lililofanyika wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo hapo awali Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ambaye ni mbunge wa jimbo hilo Profesa Adolf Mkenda akasema lengo la tamasha hilo ni kuchangia ujenzi wa vyoo mashuleni na kupandisha hadhi ya hospitali ya Huruma kuwa rufaa mkoa.
Kile tunachokipata cha ziada hapa kinatumika kuchangia upanuzi wa hospitali ya Huruma ili kuongeza nguvu za wote wanaochangia juhudi za kupanua hospitali hiyo, kuifanya hospitali ya kiwango cha rufaa ya mkoa.
Ninayopenda kuwapongeza nalo ni madhumuni ya mbio hizi. Mbio hizi madhumuni yake ni kuchangia fedha kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu maarufu ya Huruma. Ni designated hospital, yani ni hospitali teule, lakini mnataka ipande zaidi, iweze kufanya mambo makubwa zaidi na mambo mazuri zaidi. Kwa shabaha gani? Ya kuimarisha afya ya wananchi wa Rombo na wengineo mkoani Kilimanjaro, lakini na nchini kote.
Miongoni mwa walioshiriki tamasha hilo ni pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, akasisitiza umuhimu wa afya bora.
Na hasa kwa wananchi wa Rombo, huku maji ndio muhimu zaidi, kwa sababu mko juu. Ukiwa juu damu inakuwa nzito kidogo, kwa ni muhimu sana kunywa maji. Matunda na mboga mnajua faida zake.
Aidha, katika tamasha hilo elimu mbalimbali zikatolewa ikiwa ni pamoja na athari za dawa za kulevya kiafya.
Hapa kwa sababu kulikuwa na mkusanyiko wa makundi mbalimbali, vijana, wazee, wanawake, watoto. Sisi kama mamlaka kudhibiti na kupambana dawa za kulevya tulikuwa na banda hapa, tulikuwa tunashirikiana na TAKUKURU, tulikuwa tunatoa elimu ya madhara tokanao na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Watu tuliopatia elimu juu ya madhara ya kutumia dawa ya kulevya aina ya bangi ambayo ina kemikali zaidi ya 400.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wateja. Kwa maana mteja yoyote atakayekuja hapa siku ya leo, akilipia leo atapata surveyor leo, lakini anaweza pia akapata kuunganishwa huduma ya umeme siku ya leo.
Na pia tumekuwa tuna sponsor marathon mbalimbali ambazo nyingine unakuta ni afya au ni kwa ajili ya huduma mbalimbali katika Tanzania. Na katika sponsor zetu huwa tunaangalia pia mtu ni afya, na kwa sababu slogan yetu inasema mtu kwa ubora zaidi.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Na imeelezwa kuwa jitihada zinazofanywa na serikali na wadau mbalimbali wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia hazitafanikiwa ikiwa wananchi wataendelea kuficha ama kuvifumbia macho vitendo hivyo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Shinyanga Daktari Kalekwa Kasanga amefungua kikao kazi cha kuwajengea uwezo wadau wa maendeleo wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kuweka mikakati ya pamoja kudhibiti vitendo hivyo.
Ili tuweze kufikia lengo la pamoja, lazima wote tuongee lugha moja. Kwa katika muktadha huu nilikuwa nawaomba mnapoenda kutekeleza haya masuala ambayo hapa mmetuambia, kwanza mzingatie Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, tuzingatie sheria zilizopo, principal legislation. Tatu, tuzingatie mila na tamaduni za jamii ambazo tunaziendea.
Aidha, mkurugenzi mtendaji huyo amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia vinapaswa kudhibitiwa kwa kutolewa taarifa kwa mamlaka zinazohusika ili hatua zichukuliwe dhidi ya wanaohusika.
Kama wadau wa maendeleo, kwa sababu lazima nikiri, serikali ya awamu ya sita inatambua sana umuhimu wenu kwenye kutimiza malengo yake, na kama Daktari Yungi alivyosema, haya yote mnayafanya, na sisi kama halmashauri pia tuna mipango inayofanana na tuna kiasi cha fedha ambacho tumetenga kutimiza mambo ambayo hapa mmetuelezea.
Nao wadau wa maendeleo kutoka mashirika mawili ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia wanaotekeleza mradi huo wa Vunja Minyororo Jenga Ndoto wanaeleza sababu iliyowasukuma kuutambulisha mradi katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Maafisa maendeleo ya jamii, watoa huduma za afya, polisi wa dawati la jinsia, maana hatuwezi kwenda shuleni au kufanya mdahalo katika jamii bila polisi wa dawati la jinsia. Ustawi wa jamii, hatuwezi kwenda shuleni bila kuwa na afisa ustawi wa jamii, pamoja na wadau wote wa katika ngazi ya mkoa, wilaya, kata na kijiji.
Kupitia mpango wa serikali kuhusiana na kupunguza ukatili wa kijinsia ambao walitoa mwongozo Mei 5, 2024, ulionyesha kwamba mikoa hii bado ina changamoto za ukatili wa kijinsia zikiwemo ndoa za utotoni.
Hata hivyo, baadhi ya washiriki wa kikao kazi hicho wamekiri kuwepo kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye maeneo yao na kushukuru ujio wa wadau hao katika kushiriki kuvitokomeza.
Hali inayotoka swala la ukatili, watoto wa kike wananyanyasika sana, unakuta wanafanyishwa kazi chini ya umri, wanalazimishwa kuolewa wakiwa umri bado mdogo.
Wanaume wasiwe na mambo ya kutukatili sana, maana wanatuharibia maisha yetu sisi wanawake.
Mradi huu ambao ni wa miaka 4 unatekelezwa na mashirika mawili ya VET na WOTI kwa ufadhili wa UN Trust Fund. Umeanza Disemba mwaka huu na utakamilika mwaka 2028 katika kata mbili za halmashauri ya wilaya Shinyanga na 5 za wilaya Misungwi mkoani Mwanza. Wilson Elisha, Star TV, Shinyanga.
Mtazamaji, taarifa yake ya Wilson Elisha inatupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapo utakuwa ni sawa jicho letu mkoani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Barabara kabisa. Karibu mtazamaji wa Star TV, tuendelee na taarifa yetu ya habari, na hapa ni katika wasaa wa jicho letu mkoani. Tusalie hapa hapa mkoani Mwanza ambako tunaarifa kuwa kipato duni kwa baadhi ya wagonjwa wanaokwenda katika kituo cha afya cha Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, pamoja na umbali wa familia zao, baadhi yao inaelezwa kuwa kukosa mahitaji ya msingi wapo katika kituo hicho licha ya kuwepo kwa huduma za uhakika za afya kituoni hapo. Taarifa ya Sylvester Bulengela inasomwa na Sharifa Suleiman.
Kituo cha afya cha Kisesa kilichopo wilayani Magu ikitoa huduma kwa magonjwa tofauti ikiwemo huduma ya mama, baba na mtoto, ikielezwa kuhudumia wagonjwa zaidi ya 3,000 kwa kila mwezi. Mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Pauline Karoli anaeleza changamoto hii kwa baadhi ya wagonjwa.
Katika wagonjwa tunaohudumia, ukiachana na matibabu kwa upande wa dawa na huduma ambazo wanapatiwa hospitali, kuna mahitaji mengine ambayo kama binadamu ni mahitaji muhimu kwao, ikiwamo sabuni, vyakula na vitu vyote vya kujifanyia usafi wao kama wao. Kama tunavyojua, ugonjwa huja kama dharura, sio watu wote huwa tunajiandaa.
Mdau wa maendeleo kutoka wilayani Magu, Profesa Edwin Liaya anatumia nafasi hii kuwawezesha wagonjwa waliopo hapa kwa kile alichojaliwa.
Nimeguswa kuja kula sikukuu hii ya Krismasi ya mwaka mpya pamoja na wagonjwa, na hii ni sukumo la kiimani kwamba nilipokuwa mgonjwa ulikuja kuniona, nilipokuwa na shida ulikuja kuniona, nilipokuwa na kiu ulinipa maji ya kunywa na vitu kama hivyo.
Nako katika gereza la wilaya ya Magu, wafungwa walikabidhiwa kitoweo kwa ajili ya sikukuu kwa niaba ya SP Bernard Wataya ambaye ni mkuu wa gereza msaidizi Magu, sambamba na kupanda miti ya matunda katika eneo hilo.
Miparachichi, maembe na mingine na miti ya vivuli ili kuendelea kutunza mazingira. Hii ni ishara kwamba tunaheshimu sana zoezi zima la utunzaji wa mazingira.
Tunashukuru sana Profesa Liaya kwa ujio wake na kutuletea mboga, yani ng'ombe kwa ajili ya sikukuu ya Christmas. Na kitoweo hichi kitatumika kwa ajili ya wafungwa ambao tunao katika gereza hili.
Wadau wengine wakakumbushwa kuisaidia jamii.
Nilipokuja hivi leo nimepata sabuni ya unga na sabuni ya kipande, nimepata na Pampers kwa ajili ya kwenda kumstiri mtoto.
Kufanya matendo kama haya ya huruma katika eneo kama hili ni ya msingi sana na yanahitajika kwa wengi.
Ni mwendelezo wa wadau mbalimbali wa utoaji wa mahitaji kwa makundi yenye uhitaji. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata.
Oye wanangu, tunasherehekea nini?
Wewe unasupport Simba? Huo nao ni ushindi. Oya, pesa mbili hapa.
Ngoja naweza kwenda kwangu mimi jamani.
Kumbe nao una kwako. Huo nao ni ushindi. Waiter, pills na mbili hapa.
Na umefika hapa.
Ndio.
Jamani, huo nao si ni ushindi? Oya, basi pills na mbili hapa.
Furahia kila ushindi na Pills na mbili. Hairuhusiwi kuuzwa wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Mtazamaji, karibu sana katika habari za biashara na uchumi. Zaidi ya shilingi trilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya usafiri wa majini katika bandari za Ziwa Nyasa, Tanganyika na Ziwa Victoria. Taarifa zaidi na Lawrence Simkonda.
Hayo yamesemwa na naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile wakati wa ziara yake ya kutembelea bandari ya Kiwira na Itungi zilizopo Ziwa Nyasa wilaya ya Kyela mkoani Mbeya.
Katika maziwa haya matatu, serikali imetenga takriban trilioni 1.1 kwa ajili ya kujenga, kukarabati miundombinu mbalimbali kwenye maji. Tunajenga kiwanda kikubwa chenye uwezo cha kujenga meli, cha kujenga na kukarabati meli, kitakachokuwa na uwezo wa kuweka meli mbili za tani 5,000 kwa wakati mmoja.
Mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma kutoka kampuni ya meli Tanzania TASHICO, Anselm Namala, amesema baada ya kufanya tathmini wameamua kuongeza ruti katika safari ya meli ya abiria ndani ya ziwa hilo.
Meli hii badala ya kuwa ikisafiri mara mbili kwa mwezi itakuwa ikisafiri kila wiki. Kwa hiyo ratiba za meli hii zitakuwa ni kila siku ya Alhamisi ikitoka hapa bandari ya Kiwira ikipita vituo 14 katikati hadi kutia nanga bandari ya Mbamba Bay, na hali kadhalika itaondoka Mbamba Bay siku za Jumamosi na kurudi hapa siku za Jumapili.
Kuongezwa kwa ruti ya safari ya meli ndani ya ziwa Nyasa kumepokelewa kwa mikono miwili na baadhi ya abiria wanaotumia usafiri huo.
Tulikuwa tunakosa muda fulani huduma zilikuwa zinapatikanika. Kwa mfano zinakuja wiki moja tunaenda, wiki nyingine tunapumzika, lakini shirika hili linaenda kila wiki.
Tunawashukuru sana shirika hili lilioingia sasa hivi TASHICO kwa kutupa huduma hii, ni nzuri, na wajasiriamali hata wa hapa Kiwira wanapongeza sana na wanafurahi sana.
Kwa mujibu wa serikali ya awamu ya sita, mpango uliopo ni kuunganisha bandari zote za maziwa makuu na bandari ya Dar es Salaam na pia kujenga reli kutoka Mtwara hadi bandari ya Mbamba Bay mkoani Ruvuma ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara kusafirisha bidhaa na mizigo kwenda nchi jirani za Msumbiji, Malawi na Zambia kupitia ziwa Nyasa. Laurent Simkonda, Star TV, Mbeya.
Na mamlaka ya mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukusanya bilioni 153.6 mwaka huu kuanzia Julai hadi Novemba, tofauti na bilioni 78 walizokusanya mwaka jana ndani ya kipindi hicho. Taarifa zaidi na Bwana Herman.
Makusanyo ya kiasi cha shilingi bilioni 153 ni kati ya mambo ambayo mamlaka ya ukusanyaji wa mapato TRA mkoa wa Tanga inajivunia ikiwa na wateja wao mwaka huu. Ziara yao ya kutembelea wadau mbalimbali ni kuonesha umuhimu wao kwenye ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Baada ya kutembelea wateja mbalimbali, meneja wa TRA mkoa wa Tanga Thomas Masese anazungumzia mafanikio hayo.
Kwa miezi mitano hii ya mwanzo kuanzia Julai 2024 mpaka Novemba, tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 131.6, lakini tumekusanya bilioni 153.6 ambao ni sawa na ufanisi wa asilimia 117. Ila tukitaka kujilinganisha na mwaka jana katika kipindi kama hiki tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 88. Tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 88, tukakusanya bilioni 78.
Wateja waliotembelewa na mamlaka hiyo wanaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wao na kuongeza kasi ya ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya nchi yao, huku wakilaani baadhi ya wafanyabiashara wanaokwepa kulipa kodi.
We have a good accountancy team. Tuna tax consultant ambao wanatushauri time hii tulipe wakati gani, na tunalipa kwa wakati. VAT, SDL, PAYE, provisional is paid on time.
Kwanza si tushukuru TRA kwa kututembelea na kutuona kwamba ni walipa kodi wazuri, na ni kweli ni walipa kodi wazuri, na pia vile vile ni mabalozi, kwa sababu mwanzo ilikuwa sisi tukiona TRA watu tunakimbia, lakini sasa hivi TRA imekuwa ni marafiki zetu.
Kwa hiyo hii ni zoezi ambalo pia tumekuja kuwatembelea wenzetu wa bodaboda. Tunajua kabisa wana mchango mkubwa katika kuendeleza taifa letu na kwa kulipa kodi. Tumeleta zawadi kidogo kwa ajili ya kuwashukuru walipa kodi wetu. Tumetengeneza reflector ambazo ni purpose pamoja na kuwashukuru, lakini zinawasaidia pia na usalama wao, hata wakati wa usiku mtu anaweza akaonekana kwa urahisi.
Mamlaka hiyo inaitaka jamii kujenga utamaduni wa kudai risiti mara baada wanapofanya biashara, ikiamini kama jamii itaimarisha utamaduni huo, ongezeko la makusanyo mwaka huu linaweza kuongezeka maradufu hapo mwakani. Mbone ya Heremani, Star TV, Tanga.
Na mfuko wa Self unaomilikiwa na serikali umeanzisha utoaji wa mikopo ya nishati mbadala kwa taasisi mbalimbali ikiwemo vikundi, wafanyabiashara na wananchi ili waweze kuachana na matumizi ya kuni na mkaa ambayo si rafiki kwa mazingira.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa Self Santieli Yona amesema wameamua kutoa mikopo hiyo ya nishati mbadala ili kupunguza ongezeko la athari za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na athari za kiafya zinazotokana na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia ikihusisha kuni na mkaa.
Na hivi karibuni tunatarajia kuanza kutoa mkopo wa nishati mbadala ambao utawalenga watu wale ambao wanataka sasa kujikita katika kutumia nishati mbadala badala ya kutumia kuni au mkaa. Kwa hiyo huo nao ni mkopo mzuri na tunaamini kabisa ni mkopo ambao hitaji lake itakuwepo sokoni.
Naye mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa Self Paul Sangawe amesema mfuko huo mbali na kutoa mikopo wanatoa elimu kwa wateja wao ili waweze kufikia malengo yao baada ya kuchukua mkopo, wakaelekeze walipokusudia na sio kwenda kufanya mambo mengine yatayowafanya washindwe kulipa.
Tusingependa wananchi wanaochukua mikopo kwao iwe adha. Tungependa wanapochukua mikopo iwe ni wa kuamua kutoka kwenye umaskini na hali ambayo wanayo. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo kwa mfano wamekuwa pale ambapo mwananchi anakuwa anapata shida ya urudishaji wa mikopo, wamekuwa wakichukuliwa saa nyingine nyumba na asset ambazo zinarudisha nyuma badala ya kuendeleza mbele. Ningeshauri kwamba badala ya kuchukua mali, nyumba ambazo wanazo, tujikite zaidi katika kukuza uwezo wa wananchi ambao tunawapa mikopo ili waweze kurudisha mikopo na sio kuwafanya kuwa maskini zaidi. Nadhani ushauri wangu.
Mfuko wa Self Microfinance Fund uliopo chini ya Wizara ya Fedha una jukumu la kutoa huduma za kifedha kwa wananchi wenye kipato cha chini kwa lengo la kukuza na kuboresha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa wananchi hasa wa vijijini kwa kuwapa fursa ya kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali. Hamisi Mbega, Star TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakuletea habari za kimataifa. Karibu sana mtazamaji, hizi ni habari za kimataifa. Wakristo duniani kote wanaadhimisha sikukuu ya Christmas, ambako Wakristo wanaamini kuwa Yesu Kristo kwa mujibu wa imani yao ndiyo Mwokozi wa ulimwengu. Alizaliwa leo katika mji mtakatifu wa Bethlehem nchini Israel. Chezi Machugu na undani wa habari hizi za kimataifa.
Katika hali ya kushangaza kwa mara ya kwanza mjini Bethlehem, ambako Wakristo wanaamini ndiko Yesu Mwokozi alizaliwa, kumeonekana kukiwa kimya kabisa, kana kwamba hakuna sikukuu yeyote. Milango mingi ya maduka ikingali imefungwa. Hatua hii ni tofauti na miaka iliyopita ambapo shamra shamra zilikuwa zikitawala. Bethlehem inaadhimisha Christmas katika hali ya huzuni chini ya kivuli cha vita vinavyoendelea kati ya Israel na wapiganaji wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Kihistoria, Bethlehem huangaziwa na miti mikubwa ya Christmas katika uwanja wa Manga, lakini kwa mwaka wa pili mfululizo mamlaka za eneo hilo zilichagua kutokuandaa sherehe kubwa. Tukiangazia Syria, mamia ya Wakristo wa Syria waliokuwa na hasira wamefanya maandamano mjini Damascus baada ya mti wa Christmas kuchomwa moto, wakipinga hatua hiyo kwa kuimba nyimbo za kuzuia ubaguzi wa imani ya mtu, wakati mikononi mwao baadhi yao wakiwa wameshikilia msalaba na kupitia katika mtaa wa Bab Touma Christian ulioko downtown Damascus hadi kanisani. Ripoti za kuchomwa kwa mti wa Christmas zinakuja siku chache tu baada ya kiongozi wa mpito wa Syria kuwahakikishia walio wachache watalindwa na kuhakikisha kuwa Syria ni nyumbani kwa makundi mengi ya wachache. Tukio hili linajiri zaidi ya wiki mbili tangu kupinduliwa kwa Bashar al-Assad na siku chache baada ya kiongozi wa mpito Ahmad al-Sharaa, ambaye pia zamani alikuwa akiitwa Abu Mohammed al-Golan, Alitoa maamuzi ya kuyahakikishia makundi madogo kwamba yatalindwa, huku kukiwa na hofu kwamba utawala mkali wa Kiislamu ungepewa nafasi zaidi nchini humo. Kwingineko, ndege ya Azerbaijan imeanguka katika mji wa Kazakhstan wa Aktau, huku wizara ya dharura ya Kazakhstan ikisema kuwa takriban watu 28 walinusurika kwenye ajali hiyo, ambayo inaweza kumaanisha kuwa zaidi ya watu 30 wanaweza kufa. Ndege hii ya shirika la ndege la Azerbaijan 8243 ilikuwa na abiria 62 na wafanyakazi 5 wakati ikipata ajali. Abiria hao ni pamoja na raia 37 wa Azerbaijan, raia 16 wa Urusi na raia 6 wa Kazakhstan na raia 3 wa Kyrgyzstan. Inakisiwa kuwa ndege hiyo ilipatwa na hitilafu ikingali angani, ikichangiwa na ukungu mwingi uliokuwa umetanda. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Jiko kubwa kabisa la supu limeandaliwa mbele ya Congress mjini Buenos Aires siku ya mkesha wa Christmas kwa watu wasio na makazi maalum. Hafla hii iliyoandaliwa na vuguvugu la wafanyakazi waliotengwa linaloundwa na maelfu ya watu ambao wanaishi kwa kuchakata taka. Zaidi ya watu 3,000 wamekusanyika na kula pamoja, huku nusu ya wakazi wa Argentina wameathiriwa na umasikini, mwaka mmoja tu baada ya mhula wa uliberali wa hali ya juu wa Rais Javier Milei madarakani.
Na mtazamaji, tuende mapumziko mafupi. Nitakaporejea hapa tutakuwa tukidunda dunda na kuteleza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali sibadili kituo.
Vibe la bomba limekolea. Furahia movies kali kwenye channel ya Mnet 1, Mnet 2 na Mnet 3. Na watoto, vibe kama lote linawahusu. Watapata kuangalia chaneli za Disney, Cartoon Network na Nick Jr.
What do I know about being a spiritual leader? What is it you're holding? A cookie?
Mbungi la EPL kama lote. Kila wiki zipo pale pale. Tamthilia sasa kama zote. Jua Kali, Jia, Huba, Phoenix ndani kwa lugha ya Kiswahili.
Jamani, mashallah, mashallah jamani.
Nikisema vibe la bomba limekolea, jua limekolea kweli kweli. Kwa mtonyo wa buku 25 tu. Kulipia piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli. Vibe la bomba limekolea.
Oye wanangu, tunasherehekea nini?
Wewe unasupport Simba? Huo nao ni ushindi. Oya, pesa mbili hapa.
Ngoja naweza kwenda kwangu mimi jamani.
Kumbe nao na kwako. Huo nao ni ushindi. Waiter, pills na mbili hapa.
He, na umefika hapa.
Ndiyo.
Jamani, huo nao si ni ushindi? Oya, basi pills na mbili hapa.
Furahia kila ushindi na Pilsner mbili. Hairuhusiwi kuuzwa wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Tuanzie katika masumbwi ambako bondia wa ngumi za kulipwa nchini Yohana Mchanja amemwahidi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ataubakiza mkanda wa WBO dhidi ya bondia kutoka nchini Philippines Miel Fajardo kwenye mapambano ya knockout ya mama yatakayopigwa Alhamisi hii. Taarifa kamili na Mbwana Shomari.
Mchanja amesema maandalizi aliyofanya chini ya makocha wake yanampa matumaini ya kuibuka na ubingwa mkanda huo wa dunia wa WBO.
Tukiandaa nimekiandaa kivitendo, sio kimaneno, kwa sababu sisi kazi yetu sio kuongea, sisi tunaongea na mikono. Kwa hiyo naomba Watanzania wengi ambao wataweza kufika pale Masaki kesho waweze kufika pale ili waone kitu gani tumekiandaa, kwa sababu mtu ambaye amekuja ndio wale watu ambao mimi ndio watu ninawatakaga, yaani ndio watu ambao mimi ninawataka, ndio watu ambao wakiongea na mikono yangu wanaelewana.
Bondia Mfaume Mfaume amesema baada ya kutopanda ulingoni kwa muda mrefu, anataka kudhihirisha kipaji chake mbele ya mashabiki wake kuwa bado amebaki katika kiwango kile kile.
Mabondia wengi tumepata nafasi ya kucheza na mabondia kutoka nje. Kwa hiyo neno la pambano kubwa lilobeba ni knockout ya mama. Mimi nimejiandaa vizuri kwa ushindi wa KO mbaya. Kwa hiyo na pia vile vile nawapa hamasa au morali wa Tanzania wenzangu waweze kushinda, ni heshima kwa mama na ni heshima kwa Watanzania wote.
Kwa mashabiki zangu, nimejipanga vizuri, naondoe hofu. Kazi kazi, kazini kuna kazi. Jabu hela rate change, mpinzani mzuri, mimi pia ni bondia mzuri kutoka Tanzania. Kwa tutaoneshana vitu pale kesho.
Kwa upande wake, meneja wa Mafia Boxing Promotion Anatoli Wanna amesema maandalizi yote yamekamilika kuelekea katika mapambano hayo.
Wanasubiri tu ni muda gani tuweze kufanya mapambano, kama ambavyo tumeweza kufanikisha mabondia wote 17.
Na mtazamaji, hivi ndivyo inavyohitimisha taarifa ya habari. Lakini katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wananchi wamebuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Mtazamaji, kwa niaba ya chumba cha habari, jina langu ni Abdullah Othman. Kwa heri, ulale unono.